Wewe unanikimbia? Nikasema kawapate Watanzania wako wengi tu Tanzania. Mimi sio Mtanzania, mimi ni wa ufalme wa Mungu, mimi ni mbingu. Mimi sio Mtanzania, ni mbingu. Haleluya! Unasaidia kumwambia jirani yako kwamba huyu sio Mtanzania, huyu ni mbingu.
Huyu sio Mtanzania, huyu ni mbingu.
Amevaa bendera ya Tanzania ili aitangaze Tanzania mbinguni, lakini mwenyewe sio Mtanzania, huyu ni mbingu.
Amevaa bendera ya Tanzania ili aitangaze Tanzania mbinguni, lakini mwenyewe sio Mtanzania. Huyo ni mbingu.
Bila shaka hata wewe unavyonitazama hauoni hata kama ni Mnyakyusa. Kwa Wanyakyusa sielekeani nao, kwa Wachaga sielekeani nao, kwa Wasafwa sielekeani nao, Wasomi sielekeani nao, Wahaya sielekeani nao. Hii ni swala ya kwamba hili ni kabila lingine na ni taifa lingine linaishi duniani. Hili ni taifa linaitwa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Tanzania ili niitangaze kule, nitangaze kwamba Bwana, Tanzania ndio ambayo haijampigia goti bahari, haijampigia goti mnyama, haijamuinamia mnyama anayeitwa korona, anayeitwa chanjo. Sema Magufuli akiondoka patakuwa pepesi. Kasome, kasome, kasome kwenye maandiko. Kasome, kasome, kasome Ezekieli 3:17. Sema mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi. Nimekuweka kuwa mlinzi. Haleluya. Wanasiasa sio walinzi. Akina Magufuli alikuwa anafanya maamuzi kwa kusukumwa na presa ya Injili na neno la Mungu na uwezo wa Mungu. Sema ameondoka Magufuli, sijui kikosi kazi mtakuwaje. Ndio tumeweka mkutano, ndio moto utawaka usipime. Ndio moto utawaka usipime. Nikusomee Yesu huyu. Nikusomee Yesu huyu, Yesu huyu.
Msomo, msomo, msomo.
Acha yule Yesu. Yesu ukitoa atakubariki. Ukitoa utapata nyumba. Ukitoa utanunua gari. Nani ametoa nini hapa vimagari hivi mlivyonunua? Nani ametoa nini hapa?
Amna, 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 amna.
Nani ametoa nini vipikipiki hivi mlivyonunua? Nani ametoa nini hapa?
Amna.
Tunaye Yesu anayekusaidia kupata vitu bila wewe kumpa chochote. Tunaye Yesu anayehitaji moyo wako tu. Kama utatoa sadaka, utatoa sadaka baada ya kujazwa na kujazilizwa. Nakumbuka huyu kijana hapa anaitwa Robert, siku amekuja kanisani za kwanza alikuwa hana muda hata sadaka, najua alikuwa anatoa 100 au 200. Hana muda hata Asema sijawahi. Alikuwa hahusiki mchango wa aina yoyote. Walioko Isyesye hapa wanafahamu tumefyatua tofali kwa mikono yetu. Huyu kijana hakuwahi kukanyaga, lakini wakati huo tuko naye pale Sai. Tunanunua bati, hakuwahi kuhusika. Tunanunua, tunasakafia, hakuwahi kuhusika. Tunachapia, hakuwahi kuhusika. Yeye alichokuwa anajua mimi ni kuja kuimba na kunena kwa lugha. Ya mashaka. Aseme kama kuna siku tulimfanyia kikao cha kwamba kwa kuna unakaduka kamitumba pale, tunahitaji hata 500 yako. Akawa hata siku tunazofunga alikuwa afungi. Siku tukienda pale tukakuta ameshika chapati mbili hivi na saa 3 asubuhi na chai ya maziwa. Anajua kabisa leo ni siku ya kufunga. Ananiambia mimi, anasema pasha, naona nyie mko kwenye siku zenu. Eti na sisi tuko kwenye siku zetu, na sisi tumekuwa wanawake. Alikuwa usiki chochote. Mimi nilimwambia Mungu ninayemjua hatamani kiduka chako, hatamani vipesa vyako. Na wakati huo kumba na madeni rukuki. Kinamuuza anapokuja kanisani, kila kija nasikia Mungu kukopa ni laana. Wapagani na waovu ndio wanaotakiwa kukopa, lakini wamchao wanahitaji kukopesha. Na kimke chake kile pale vinatoka vinaanza, wanatutukana, wanatusema sisi, hilo kanisa tuhame, hilo kanisa tuhame. Kila wakija unaambiwa kukopa ni laana, kukopa ni ishara kwamba wamemkataa Bwana. Watu mchao Bwana tunakopesha wala hatukopi.
Sababu sisi mimi aka kakawa kanauma vidonda vya tumbo, kakawa kana mipresha, kakawa kana vitu vya kila, wanatusema sisi kanisa gani wanatutukana sisi tu. Mimi nikasema kikubwa muyasikilize sana maneno haya, kwa sababu maneno haya hata yakikukwaza yana uwezo wa kukuokoa, yana uwezo wa kukuponya, yana uwezo wa kukufurahisha, yana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Ashukuriwe Jehova kwa sababu haokoi na kuponya kwa sababu naelewa, anaokoa na kuponya kwa sababu anaweza kuokoa na anaweza kuponya. Pigia Yesu makofi na vigelegele, sema amen.